Kutokana na mambo yanayoendelea nchini Kongo, baadhi ya wachambuzi wanaeleza mwanzo wa mambo yote kwa kusema, baada ya kundi la RCD kuvunjika, yalizaliwa makundi mawili ambayo ni RCD Goma liliungwa mkono na Rwanda na RCD Kisangani likiungwa mkono na Uganda. Alikuwa kiongozi wa RCD Ernest Wamba dia Wamba akaamua kukaa pembeni baada ya kugundua wanatumika kupigana kwa maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo makundi haya yakapata viongozi wapya. RCD Goma ikaongozwa na Kanali Emile Ilunga na RCD Kisangani ikaongozwa na Jenerali Mbusa Nyamwisi. Ikumbukwe, kabla ya kundi la RCD halijavunjika, lilikuwa limeshikilia maeneo mengi ya migodi huko Goma, Bukavu na Katanga. Sasa baada ya kuvunjika, ukatokea mgogoro wa kugawana maeneo. Mgodi upi uende RCD Goma na upi uende RCD Kisangani. Kwa hiyo wakaanza kupigana tena kwa wao kwa wao. Ikapigwa vita moja kali sana pale Kisangani. Ikabatizwa jina la Six Days War, maana ilipiganwa kwa siku 6. RCD Goma ikawatandika vibaya sana RCD Kisangani. Tarehe 10 Juni 2020, RCD Kisangani ikaachia migodi yote na kukimbia. RCD Goma wakataka RCD Kisangani wabadili jina lao, maana mji wa Kisangani haukuwa chini yao tena. Hatimaye RCD Kisangani wakabadili na kujiita RCD ML. RCD ML walikimbilia kwenye milima Mikeno karibu na hifadhi ya Virunga kujipanga upya. RCD Goma wakaendeleza mapigano kuelekea Kinshasa, lakini kufika Bukavu wakakumbana na upinzani kutoka kwa wanamgambo wa Maimai waliokuwa wamepewa silaha na serikali za majimbo kupigana na askari yeyote mgeni kwenye ardhi yao. Maimai waliongozwa na Kanali Musa Sindi upande wa Kivu Kusini na Shen Tabo Ntaberi. Safari ya RCD Ntaberi kwa Kivu Kaskazini. Kwa hiyo safari ya RCD Goma kwenda Kinshasa kumuoa Laurent Kabila ikakutana na kizuizi cha Maimai. Wakachapana sana, watu zaidi ya 1000 wanasadikika kwamba walipoteza maisha katika mapigano hayo. Kwa hiyo vita ya kumuoa Laurent Kabila ikawa ngumu, maana vikundi vingi vya waasi vilianza kupigana vyenyewe kwa vyenyewe. Hali hiyo ilifanya vita kuwa ngumu zaidi, maana watu walipigana bila mpangilio, risasi zikafyatuliwa hovyo hovyo na wananchi wengi wakapoteza maisha. Wakati mapigano makali yakiendelea huko mashariki mwa Kongo baina ya vikundi vya waasi na wanamgambo wa Maimai, hali ikatulia mjini Kinshasa na Rais Kabila akapata nafasi ya kupumua kidogo. Maana Waswahili wanasema, maadui zako wakipigana wewe unafanya nini zaidi ya kunywa supu na chapati mbili kujipongeza? Lakini alichosahau Kabila ni kwamba Kagame ni jasusi mwandamizi. Wakati wa kusaini mkataba Lemela, Kagame alimchomekea watu wake kwenye kikosi chake cha ulinzi. Mmoja wapo ni Luteni Rashidi Kasereka, mtwa wa Kivu Kusini mwenye asili ya Rwanda. Januari 16, 2001, Luteni Kasereka alimfyatulia risasi Kabila risasi 4 za tumbo na kumuua papo hapo. Jumuiya ya kimataifa ikamtuhumu Kagame kuhusika, lakini akakanusha na kusema ni madai yasiyo na msingi. Baada ya kifo cha mzee Kabila, mwanaye Joseph Kabila akaapishwa kuwa rais akiwa na miaka 29 tu. Joseph akafanya jitihada mbalimbali za kukomesha vita kwa kushirikiana na jumuiya za kimataifa. Julai 30, 2002 ukasainiwa mkataba wa Pretoria, the Pretoria Agreement, uliotaka pande zote kusitisha mapigano. Disemba 17, 2002 ukasainiwa mkataba mwingine ulioitwa Global and Inclusive Agreement, maarufu kama 2003 Peace Deal. Na hatimaye Aprili 2 mwaka 2003 ukasainiwa mkataba maarufu wa Sun City Peace Agreement uliomaliza kabisa vita Kongo. Pamoja na mambo mengine, mkataba huo Ulitaka kuondolewa kwa majeshi yote ya kigeni nchini Kongo, kuwepo na utaratibu wa uchaguzi wa kidemokrasia na kuwaingiza jeshini askari wa vikundi vya waasi. Mkataba huo ulihitimisha vita vya pili vya Kongo, vita mbaya mno katika historia. Vita hivi vilibatizwa jina la The Great War of Africa kwa jinsi vilivyoshirikisha mataifa mengi na jinsi vilivyoleta madhara makubwa kwa watu, ikiwemo vifo vya zaidi ya watu 500,000 kama inavyoelezwa. Baada ya kumalizika kwa vita hiyo, Kongo ikarudi kwenye amani, japokuwa kulikuwa na vikundi vidogo vidogo vya wanamgambo katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo, hasa eneo la Kivu, lakini makundi makubwa yote ya waasi yalikubali kuweka silaha chini kuanzia mwaka 2003 hadi 2006. Hali ikatulia kabisa. Kwa mara ya kwanza raia wa Kongo wakalala pasi na kusikia milio ya risasi. Lakini tarehe 8 mwezi huu wa pili 2025, baada ya kuzuka mapigano makali nchini Kongo, inatarajiwa Rais wa Kongo, Rais wa Rwanda watakutana jijini Dar es Salaam chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kupata suluhu ya mgogoro katika eneo la Goma na Kongo kwa ujumla.